Baada ya Ben Chumba kumla ng'ombe mzima, niruhusu nimalizie kwa mkia wake. Karibu, mimi ni Timothy Kipnusu. Na ngwananga na taarifa kwamba jumla ya timu 16 za wanaume na kinadada zimethibitisha kushiriki katika mashindano ya mwaka huu ya raga ya Safari Sevens ambayo yataandaliwa baina ya tarehe 11 na 13 mwezi ujao katika uwanja wa Kenyatta mjini Machakos. Mashindano hayo ambayo yataandaliwa kwa mara ya kwanza nje ya Nairobi yalipokea udhamini wa shilingi milioni 22 hii leo kutoka kwa kampuni ya Kenya Breweries Limited.
Mashindano ya raga Safari Sevens ambayo ni miongoni mwa mashindano ya raga yenye hadhi barani Afrika ambayo huvutia timu maarufu za raga kote duniani, leo yalipokea udhamini wa shilingi milioni 22 kutoka kwa kampuni ya Kenya Breweries. Mkurugenzi mkuu wa KBL Mark Ocitti alisisitiza umuhimu wa ushirikiano huo katika kusaidia ukuaji wa raga nchini.
That we shall be investing to the tune of 22 million shillings into this year's Safari Sevens to make sure that it's successful for the players and for the fans.
Naibu mwenyekiti wa chama cha raga nchini Moses Ndale alisema mashindano hayo ambayo yalianzishwa mwaka 1996 yana mchango mkubwa katika maendeleo ya mchezo wa raga humu nchini.
We want also this game to grow in different parts of this country. And that's the reason actually we are going to Machakos. We were even thinking of taking it to Mombasa. We've even been thinking taking it to Nakuru, Kisumu. That discussion has been there. Because we've always had it in Nairobi.
Mashindano hayo yatashirikisha timu za wanaume na wanawake za viwango mbalimbali. Timu 8 za wanaume na 8 za wanawake zimethibitisha kushiriki katika mashindano hayo ya kila mwaka. Wenyeji Kenya watashirikisha timu 2 za wanaume, mabingwa watetezi Shujaa na Morans. Timu nyingine ni pamoja na Zimbabwe, Qatar, Shogun Rugby ya Samurai, Tropic Sevens kutoka Marekani na Mayotte kutoka Ufaransa. Timu za wanawake ni pamoja na Lionesses ya Kenya, Kenya Cubs, Uganda, Zimbabwe, Tunisia, Tropic Sevens, Spanish Barbarians na Shogun Rugby. Mashindano hayo yataandaliwa nje ya jiji la Nairobi kwa mara ya kwanza tangu yaanzishwe mwaka 1996. Mashindano hayo yataandaliwa nje ya jiji la Nairobi kwa mara ya kwanza tangu yalipoanzishwa mwaka 1996.